Check this out. Are you ready? Are you ready? Check this out. Are you ready?
Shosti. So unajua kesho ni sikukuu, alafu hatuna hata mia na sijui hata sielewi tunafanya nini.
Shogangu, unawaza nini? ATM iko njiani, unawaza nini?
ATM gani sasa hivi?
Unajua J Voice na Sulemani hawajaoa. Hawana wake.
Najua kabisa.
Wapo single.
Kwa hiyo tunafanya
Yaani wakija kwanza tuwashawishi watupatie pesa tuwapikie chakula kwa ajili ya siku. Alafu tuone kitakachotokea.
nini? Kitatokea nini?
Niachie mimi najua. Alafu wameshanitumia text wanakuja. Na hivyo wamepiga zile hela zao za betting. Hizo zote tunadili nazo.
Kwa hiyo kumbe tuchangamkie fursa eh.
Yaani wakija tunawaambia tupatie hela chakula, ile hela ya chakula tunadili nao sisi, afu tuone kitakachotokea.
Nalo neno hilo. Naona hapa tutapiga bingo sana.
Wakija hatoki mtu hapa, yani anatupa hela tunaweka mfukoni.
Oh my God.
Kwa hiyo tutapiga bingo la maana hapo
Oh my God.
Yaani wewe usijali, subiri tu ajilete
sana eti.
Oh my God.
hapa. Yaani wakija, hey, yaani hizo hela tunahakikisha tunabaki nazo sisi. Kisha ile inakaa hapa.
Ah, odi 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 odi.
Jamani karibuni, karibuni, karibuni.
Karibuni.
Shaka
Jamani karibuni.
Karibuni.
dada vipi?
Karibuni.
Ah.
Mambo vipi?
Naona mmependeza.
Karibuni. Vipi?
Shwari.
Mambo.
Fresh tu.
Jamani karibuni viti hivi hapa.
Karibuni mkae.
Ah.
Mmependeza.
Karibuni, karibuni mkae, karibuni mkae.
Ah. Kiuno. Ah.
Hatari sana.
Jua linawaka sana.
Yaani ni afadhali na kesho sikukuu.
Swadakta kabisa, hakuna mtu asiyejua.
Kwa hiyo mmejipangaje sasa?
Mimi umenikumbusha sana kwa sababu na wageni wangu wawili muhimu sana kutoka Musoma pale, Musoma mjini. Sasa ningeona hapo wageni wangu wakifika sijui itakuweje sasa.
Na mimi mwenyewe nitakuwa kama vile na wageni kama sio wawili, mmoja.
Kwa hiyo hao watakula hotelini?
Uhakika, yani sio swali la kuuliza. Ni lazima wale hotelini kwa sababu sisi watu wenye pesa.
Feli, yaani tena mwapeleke hotelini? Akati sisi wanawake tupo.
Wewe umeweza kutupitia
Tunaweza.
Tena hawa wamekaa kiupishi upishi. Unaje? Yaani wamekaa kimanjumati kabisa. Tena kama kale kamekaa yani
Yaani acha. Kwa yote yani tunakorofisha kila kitu.
Ndio.
mambo ya harufu harufu, madikodiko nini.
Yaani vyote vipo, kila unachokitaka kipo siku hiyo kipo nakikuta.
Sawa kabisa. Sasa mimi ningeona hapa tusipoteze muda sana, tungepanga bajeti na kuweje ni shilingi ngapi, ili kesho mfanye tu mambo manjumati hayo.
Yeah.
Ni kweli kabisa. Sawa daktari. Sawa kabisa. Yaani budget itakuwa kama vile 200,000 tu. Yaani 200,000 iko kabisa ndani ya budget, inatosha kabisa.
200,000. Okay, poa. Na hapo kwenye 200,000 mimi nitaongezea shilingi 50,000.
Yaani hapo ni sawa kabisa.
Ili wageni wakifika wenyewe wa fly kwanza.
Yaani hapo.
Kama ni kula kula wale wasazi. Kina Chacha na kina Magenga washibe kabisa.
Oh my God.
Wale wanakula wale
Oh my God.
Wasaze.
inakuwa ni shilingi ngapi? Tuwatumie hiyo pesa kama tunarushia, kesho mfanye mambo.
Yeah.
Okay, sawa, labda tu tuwatajie namba zetu sasa.
Hebu andika kwanza namba hiyo, chukua hizo namba. Chawa wangu.
Okay, poa, usiwaze kabisa. Bosi niko kwa ajili yako. Okay.
0783.
Dada taratibu.
Okay, sawa.
06
0683 05 63 20.
63 20.
Oh my God. Oh my God.
Ndio kama nipa namba ya gari.
Oh my God.
Hapana, namba yangu kabisa hiyo.
Kwa hiyo ni save nani?
Save it nice.
Nataka ni save mpishi. Okay, poa. Okay basi.
Hapo tumeweza kutoa hapa, tunawarushia hiyo pesa 250,000. Kesho mfanye mambo. Si unajua tena ni chakula cha sikukuu, yani pilau nini, maharage kama yote.
Yaani ni msijali kila kitu, unajua kila kitu kipo. Yaani iwe kuku, iwe nyama, iwe pilau, iwe ndizi, yaani kila kitu jamani. Yaani nyie msijali, mambo yote ni fresh tu.
Kwa hiyo sio tu pilau na kachori ipo kila kitu.
Safi.
Hiyo pesa tutaituma, tufike kwanza kwenye mambo yetu yale, tupeleke kwanza huu mzigo huu, alafu tutajulikana sasa.
Oh my God.
Unajua mimi na doni wangu hapa, umeona humu?
Oh my God.
Kuna vitu yani hatari sana. Kwa
Oh my God.
Hata mimi nikikiona tu
tunasafirisha.
Doni Gabaseki hapa.
nafikiria. Ha.
Si ngoja tufike.
Sasa kadada, naona umekaa kiukweche.
Jamani, jamani, bye. Mambo ya
Na
Sasa
biriani.
mikono milaini.
ngoja nipige mama.
Yaani tunawapikia kila kitu.
Okay bwana.
Sasa basi shoga yangu, wakituma hiyo hela, hey, watatujua hawatujui. Yaani kula watakula lakini hawatatusahau. Unajua tena?
Bana, wageni wetu karibuni sana, mjisikie mko nyumbani, tule tunywe tufurahi. Unajua tena leo ni sikukuu.
Labda niongezee hapa kitu kimoja. Kati ya vitu ambavyo hatujai kufeli ndio kama hivi hapa. Yaani hii ni bab kubwa.
Mimi ninavyojua
Classic.
Kweli yani nimeshajipanga vya kutosha safi sana.
Wewe usiongee sana. Subiri waje waone wenyewe.
Sawa.
Kuliko kuongea maneno mengi waga yanaharibu sana.
Kweli. Tena ukizingatia nimekuja sijanywa hata chai, kwa hiyo nimejiandaa. Mbia. Si mchezo.
Usiwaze bro kuhusu hilo. Usiwaze. Sisi watu feli. Uongo kabisa. Kweli. Vizuri kabisa.
Oh, maandalizi ya kwa sasa.
Eti.
Msiwaze. Nyie msiwaze.
Vitu vizuri havitaki haraka.
Tusubirieni tu pilau lifike.
Basi mzigo mbona?
Yaani wanaume imetoka kule Musoma.
Kwanza wapishi waliopika hichi chakula wamesikia. Acha na vyeti vyao. Wana degree. Tulia, tulia, tulia. Subirieni kwanza, subirieni kwanza. Tunaenda step by step by step. Tulieni. Msiwaze. Ndio vitu kama hizi tumeshapiga sana kamati nyingi sana. Kamati nyingi sana. Na katika vitu ambavyo watu feli ni hivi.
Tumewahi kulisha mpaka nzengo sisi. Sasa Tunakula kule kule.
Yeah.
Wewe kale kule kwa wale madada. Hii ni kwa ajili yetu sisi.
Yeah. Unajua sasa vijana, kabla ya yote kwanza uweze kujua hata huko ulikotoka. Inatakiwa tuanze hata na kasala jamani, tumsanguze. Unajua kwenye kitu kama hichi cha mtume hichi jamani. Unajua vitu adimu hivi.
Oh my God.
Kijana tusalia.
Sawa.
Fumbe macho. Baba, tunakuomba ubariki chakula chetu kilicho mbele yetu, tuweze kukila na kushiba. Kila mtu atoke hapa amefurahi.
Oh my God.
Amen.
Yaani mtafurahi, amen. Tulia, tulia. Jamani, taratibu taratibu, tunaenda step by step. Nimesema tunaenda hatua kwa hatua. Subirieni. Sasa hatua inayofuata hapa, kulingana na hili pilau letu, kwanza linatakiwa lifunuliwe kiheshima.
Bwana, mambo yasiwe mengi.
Nadhani mnalisikia hata harufu lenyewe. Unajua wale watoto wale mwanangu wale ni watoto wale ni bomba. Wewe subiri, yaani wale mabinti hawajai kuniangusha. Hawajai kuniangusha hata siku moja. Na kati
fungua.
Hivi baba umefunua?
Yaani mmeleta kutoka kule Musoma mnakuja kulisha vitu vya machimbo.
Yaani jamani kualikana.
Ha? Hii ni pilau au ni michembe? Kitu gani sasa hivi mnatulisha?
Yaani kutoka kule Musoma hadi mpaka hapa mmeleta nije nile vitu kama hivi vya machimboni. Si.
Utani jamani. Nini sasa hivi? Chembe.
Mimi ndo mgeni mmeleta nile vitu vya machimboni.
Yaani rafiki yangu kualikana kote kutoka kote huko.
Kwa mimi ni mgeni nimetoka kule Musoma nimekuja kulisha vitu vya machimboni.
Wewe zote hamna kitu.
Wamejilaza. Nyie bana mgeni bana. Wamejilaza.
Wamejilaza ili aibu tu. Nyie hapo.
Yaani rafiki yangu kwa heshima zetu anatuita sisi hivi pilau hii. Kudhalilishana huko.
Shoga yangu si nilikwambia? Yaani utakachokutana nacho leo. Hey, hebu gonga cheers.
Hiyo ni pambe sana.
Yaani ili piku ni balaa shoga yangu. Si nilikwambia?
Tena sio.
Lina viko na wababe yani kama sisi.
Wewe acha tu.
Yaani tulichofanyia. Yaani wale nyota zao ni michembe.
Alafu anataka eti wale biliani mkaitafuta kwa baba zao.
Nani? Eti tutapikie kuku, wao pika pilau, wanaitoa wapi?
Yaani leo. Yaani mama, biliani unaitoa wapi?
Yaani kwao wanafanya michembe.
Shoga yangu hao wananyota ni micheni. Eti oh, nataka kuku, nataka pilau, nataka nyama.
Biriani, biriani tupikeni nyinyi mnajua kupika. Sisi toka lini sisi kwa wapishi kwao?
Yaani
Leo disco limeingia punda, wewe acha.
alafu fanya haraka twende klabu.
Kwa hivi leo vitatoka. Alafu sasa umesema
Niambie.
Pesa inaleta mani pale kwenye
tunaenda club leo. Leo nikubali kubali.
Tania michembe shoga yangu ni michembe, yani
tafrani, inaleta vita
Yaani
watakula michembe.
duniani.
watapambana na hali zao.
Fanya haraka ni laki na 23, laki na 25.
Wengine wanauana, wengine wanapigana, wengine wanaachana, sababu ni pesa. Wengine wanapigana, wengine wanauana. Hey. Wewe pesa, wewe, wewe pesa, wewe, wewe pesa,
Mbona kigeugeu?
wewe pesa, wewe, wewe pesa, wewe, wewe pesa, wewe.
Mbona kigeugeu?
Pesa inaleta mani, pesa inavuruga mani, pesa inavunja ndoa. Mtu anamwacha mke wake sababu ya pesa. Wapo waliozipata nao hawana furaha. Watu wanateseka, hawana amani sababu ya pesa. Watu wanavuruga amani kwa sababu ya pesa. Wengine wanapigana, wengine wanauana,